Ali Mohamed KEISSY atafuatiwa na Mheshimiwa Balozi Adadi Mohamed Rajab. Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naunga hoja hii wizara 100% mapema kabisa, kwa kuwa kwangu kwenye jimbo la Nkasi umefanya vitu vya ajabu kabisa. Nawashukuru Injinia Kamwele, Injinia Nitie, Mheshimiwa Ngwandika, Mheshimiwa na Injinia Kakoko na mkurugenzi wa bandari na pamoja na bodi ya bandari. Kusema kweli wamefanya jambo la maana sana. Bandari ya Kabwe leo imekamilika kwa 100%. Mheshimiwa, bandari ya Kabwe imejengwa kwa thamani ya shilingi bilioni 7.4. Hiyo bandari sasa tumejengewa bandari, kitu cha ajabu, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hatuna hiyo bandari, imekaa kama ni sanamu. Hatuna meli. Kila bajeti ikija hapo tunaahidiwa meli Liemba itatengenezwa kwa bilioni 10 mwaka jana, mwaka juzi, lakini meli Liemba mpaka leo haijatengenezwa. Tunaahidiwa meli mpya. Miaka 6 leo hatujapata meli mpya Ziwa Tanganyika. Kwa hiyo tunajengewa bandari na kwa kama bandari vile watu wa TPA wanafanya kazi ya ziada, lakini usafiri katika Ziwa Tanganyika mpaka sasa hakuna. Tunaomba wizara, imeandikwa kwenye bajeti safari imeandikwa tena meli mpya Ziwa Tanganyika na ukarabati wa Liemba. Naomba Mheshimiwa Waziri, kwanza anza kuifufua Liemba mapema kabla meli mpya itachukua muda mrefu. Wapelekeni hizo pesa, maana mwaka jana mliahidi mtapeleka bilioni 10. Nikamwona waziri wa fedha akasema kweli kwenye bajeti imeandikwa, lakini hamjapeleka hata senti 5. Pelekeni kwanza bilioni 10 mfufue Liemba, alafu hiyo meli mpya baadaye, wananchi wapate usafiri. Hamna usafiri katika Ziwa Tanganyika, miaka nenda miaka rudi. Naona hapo mmeandika meli mafufua, mnafufua kwanza, mnafufua hiyo ni Sangara. Sijaona mwongozo hapa. Kama mwongozo imewashinda, pigeni bei. Imekaa meli pale miaka na miaka, hiyo MV mwongozo haina kazi yote, uzeni mpate pesa ya kufua meli nyingine. Hawezi kukaa kama sanamu pale kupoteza hela tu. Kuhusu mawasiliano, mimi namshukuru sana waziri. Kila kijiji kina mawasiliano safi, lakini usikivu katika vijiji viwili bado, Liazumbi na Kizi. Kuna mnara pale, lakini minara yenyewe sio namna gani, hamna usikivu mzuri bado. Lakini kwenye jimbo langu mheshimiwa, nakushukuru sana, minara kama Uyoga kote mawasiliano ni mazuri, kasoro vijiji viwili. Nashukuru sana. Na kuhusu iba, kusema kweli TANROADS tupunguziwe hela zao, TANROADS ziende sijui wapi, hapana. Tuongeze pesa kama TARURA ongeze pesa. Na TANROADS vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, na mvua imenyesha sehemu zote. Wana barabara vile vile za vumbi zimeharibika. Barabara yangu kutoka Liazumbi kwenda Kabwe imeharibika, ni ya TANROADS. Barabara kutoka Kirando kwenda na Manyere imeoza kabisa, ni ya TANROADS. Haipitiki vizuri, imeharibika. Mvua ilikuwa kubwa mwaka huu. Sio barabara zote zimeharibika, ni nchi nzima barabara za TANROADS zimeharibika, za TARURA zimeharibika. Sasa tuseme tuchukue tu hela za TANROADS tupeleke TARURA, za TANROADS tupeleke, hapana. Tutafute pesa zile ziongezwe sehemu zote. Maana barabara zote zimeharibika nchi. Hazipitiki. Mheshimiwa, hazipitiki. Mimi nilikuwa na maombi mengine maalum. Mwambao wa Ziwa Tanganyika, mvua mama yangu Mheshimiwa Naibu Spika imeongezeka mita 4 maji. Mpaka bandari ya Kipili imezama, manyumba Kirando yamekwisha kabisa kule mwambao wa Ziwa Tanganyika, hakuna manyumba tena. Hali ni mbaya sana. Kwa hiyo tuwatengenezee upya ile bandari ya Kipili tena ikipitiwe upya. Na bandari ndogo ile ya Kabwe ya maboti imezama vile vile. Yaani maji yameongezeka mita 3 bandari zote hizi ndogo ndogo. Bandari ya Kabwe sababu ilijengwa kisasa, ile yenyewe iko vizuri kabisa. Naomba vile vile kila mwaka hapa nimeshukuru sana serikali kuhusu kuweka lami barabara na Manyere Kipili Port. Mmeandika hapa. Sasa hii kazi ifanyike haraka. Sio kila saa kwenye budget, kwenye budget. Ndugu yangu Nditia ulikwenda mpaka kule ukaona mwenyewe hali ilivyo. Na nishukuru mwaka tena umeandika. Halafu sikuona tena mkuhusu barabara toka Sumbawanga kuunganisha mpaka Mpanda kwa lami. Mzee Kamwele vipi tena? Na rais alipokuja akasema utapata hela za mafisadi ili zimalize ile barabara kutoka Kibaoni kwenda Mpanda, lakini kwenye bajeti yako hamna. Inaonyesha barabara inaishia porini, tunaanza kupiga Sumbawanga Mpanda pale pana vumbi moja kwa moja papitiki. Wakati mkoa yote umeandika andika hapa, lakini kuunganisha kutoka Mpanda kwenda Sumbawanga lami pale katikati bado mpaka leo. Na uwanja wa ndege wa Sumbawanga, kila bajeti ikija uwanja wa ndege wa Sumbawanga, fidia imeshalipwa, lakini uwanja wa Sumbawanga hamna. Alipewa mkandarasi lakini hamna kinachofanyika mpaka leo hizi. Tazungumzia kuhusu CORONA. Nazungumza wabunge wengi, Mheshimiwa Naibu Spika hapa anazungumza habari ya CORONA, lakini sijasikia hata mbunge mmoja anasema jamani tukate taposha siku mbili mbili tupeleke kwenye Wizara ya Afya. Wote tumekaa kimya.
Lakini wengine wanachangia, nasikia wafanyabiashara huko, wafanyabiashara wanachangia, tunaona waziri mkuu anapokea, lakini hatujaona wabunge humu ndani tunachangia hata posho ya siku mbili kupeleka Wizara ya Afya. Kazi yetu kuilaumu serikali, serikali haijafanya hivi hivi. Sasa sisi na usi wabunge, mbona mchango mwingine unachanga ya harusi humu bungeni? Mbona CORONA sijasikia mbunge anachangia humu kukatwa? Kwa hiyo nashauri bunge, Mheshimiwa Naibu Spika, posho ya siku mbili mbili ikatwe kwa ajili ya CORONA. Maana maelezo kelele kelele, lakini hakuna hata mbunge mmoja anasimama hapa anazungumza hapa na sisi tuchangie wabunge. Kwa vile wasichangie, lazima na wabunge wachangie. Wacheza mipira wanachangia huko Ulaya, lakini wabunge humu ndani sijasikia hata kukata mishahara yao. Kazi kulaumu serikali na CORONA na CORONA, hakuna cha kulaumu serikali, na sisi tuchangie. Na kwamba naomba Mheshimiwa Naibu Spika, wabunge tukate posho siku mbili mbili humu ndani tuchangie CORONA.
Asante Mheshimiwa Keissy, kengele imegonga.
Haiwezekani.
Na ili jambo kutokea kwa Mheshimiwa Keissy, huo ni muujiza mkubwa sana. Lazima kuna mabadiliko makubwa sana yanaendelea. Kwa tunakushukuru Mheshimiwa Keissy kwa mawazo hayo.